And what makes it so dreadful? Dhambi ni nini na nini ambacho kinafanya dhambi iwe ni kitu ambacho ni cha kutisha? Kitu kimoja ambacho tunaelewa vyema na ambacho sitaingilia hapo sana ni kwamba kama kuna kusudi ambalo lilifanya Yesu adhihirishwe ni ili aweze kuokoa watu wake na dhambi zao. Tunaposoma kwa mfano kama kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21, huu ni unabii ambao unatolewa na malaika wa Mungu ambaye anaitwa Gabrieli. Na malaika wa Mungu ambaye anaitwa Gabrieli anapotoa unabii kwa Mariamu, anamwambia nao utazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Andiko lingine ambalo labda linaweza thibitisha hiyo ni kitabu cha Wagalatia 1 mstari wake wa 4. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu alijitoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu sisi, atuokoe na dhambi zetu na dunia mbovu iliyopo kwa sasa. Wagalatia 1:4 inasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Kumbe Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kwa hivyo ushahidi wote ambao katika Biblia ni kwamba Kristo alijitoa nafsi yake ili akuje kumwokoa mwanadamu. Tunapozidi kuangalia jambo hilo na picha ya upana zaidi, ni kwamba tunapoangalia Kristo akijitoa ili aweze kumwokoa mwanadamu na dhambi, yule ambaye tunaona akijitoa kumwokoa mwanadamu na dhambi si Kristo pekee. Tunaona ya kwamba Mungu anajitoa uhai wake, Mungu ambaye ni muumbaji, muumbaji anajitoa uhai wake ili aweze kumwokoa mwanadamu ambaye ni mavumbi. Kwa mfano tunaposoma kitabu cha Yohana 1:1, maandiko yanatueleza zaidi kuhusiana na hali ya Kristo jinsi alivyokuwa hata kabla ya kuchukua mwili wa mwanadamu. Maandiko yanatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno. Hicho ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana samahani, 1 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 3. Kuna kitu ambacho nataka tuelewe. Dhambi ni nini? Ni nini ambacho kinafanya dhambi iwe kitu cha kutisha namna hii? Dhambi ni nini ambayo inafanya Kristo ambaye ni muumbaji ajitoe uhai wake kwa ajili ya kuokoa wanadamu kutokana na dhambi? Kwani dhambi ni kitu gani? Maandiko yanatuambia ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo yule ambaye tunamwona akifanya kazi ya kumwokoa mwanadamu, kazi ya kuokoa mwanadamu na dhambi, yule ambaye anajitoa uhai wake ili aweze kuokoa kiumbe na dhambi, maandiko yanatuambia alikuwa Mungu. Mstari wa pili inatuambia huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tunaambiwa kwamba hakuna chochote ambacho kingefanyika pasipo kuwako kwa huyo ambaye ni neno, ambaye tunaona mstari wa 14, maandiko akituambia kwamba 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo neno ambaye ndiye muumbaji, ambaye ndiye Mungu muumbaji, akijitoa uhai wake na kujishusha ili aweze kumwokoa mwanadamu na kitu ambacho kinaitwa dhambi. Sasa dhambi ni nini? Kitu ambacho kinadai uhai wa muumbaji. Kwani dhambi ni kitu gani ambacho kinadai hata uhai wa yule ambaye ni muumbaji? Maandiko yanapozidi kutueleza zaidi kuhusiana na hali ya Kristo jinsi ilivyokuwa na jinsi ambavyo Kristo alikuwa Mungu muumbaji na jinsi ambavyo alijinyenyekeza ili aweze kumwokoa mwanadamu. Tunaweza soma andiko jingine moja katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 5, kuanzia mstari wake wa 5, mahali ambapo maandiko yanaanza kwa kutuambia basi iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa sita maandiko yanatuambia ambaye mwanzo alikuwa ni wa namna ya Mungu. Kristo mwanzo hakuwa na mwili. Tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa pili 3:17, maandiko yanatuambia Mungu ni roho. Si ndivyo? Maandiko yanatuambia Mungu ni roho, na popote roho Mungu alipo pana uhuru. Kumbe Mungu ameishi kuwa roho, lakini sasa Kristo alifanyika mwili, muumbaji akafanyika kiumbe, muumbaji akafanyika teri, muumbaji akafanyika mavumbi, muumbaji akafanyika mvuke ambao unaonekana kwa kitambo kidogo na kisha unatoweka, ili aweze kumuokoa mwanadamu. Sasa kwani dhambi ni kitu gani ambacho kinafanya muumbaji ajishushe kiasi hicho ili aweze kukiokoa kiumbe? Maandiko yanazidi kutuambia ambaye mwanzo alikuwa ina namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Licha kuwa alikuwa na usawa na Mungu, licha kuwa yeye ndiye muumbaji, hakuona ile hali kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Lakini maandiko yanatuambia Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Licha alikuwa mfalme utukufu, alijifanya kana kwamba hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu, na tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Dhambi ni kitu gani ambacho kimefanya muumbaji anatungwa mimba katika utumbo wa mwanamke? Muumbaji analewa kama mimba muda wa miezi 9, anazaliwa kama mwanadamu wa kawaida, analelewa kwa maisha ya chini kabisa na wazazi ambao labda hawakuwa na jina. Yani ninaposema hawakuwa na jina, yani hawakuwa na utajiri, si watu ambao walikuwa wanatambulikana. Akalelewa katika maisha ya chini kabisa, akalelewa katika ghetto ya wakati ule ambayo ilikuwa ni Nazareti. Muumbaji akalelewa maisha kama hayo. Muumbaji akafanya kazi kwa mikono yake kama mwanadamu wa kawaida, na anapomalizia safari yake tunamwona muumbaji akining'inia katika msalaba akiwa amevikwa taji ya miiba, mikono yake ikiwa imedungwa kwa misumari, miguu yake vile vile ikiwa imedungwa kwa misumari, na akiwa amechomwa mkuki katika ubavu wake. Na muumbaji anabakia na hizo alama milele daima. Muumbaji anasalia na hizo alama milele daima. Sisi wote tutabadilishwa. Wote ambao watakuwa wanamwamini Kristo, wote ambao watakubali injili ya Kristo, huku kukufa kutavikwa kutokukufa. Tutabadilishwa, tutakuwa na miili ambayo iko na utukufu. Lakini yeye ambaye ni muumbaji atasalia na mwili ambao una utukufu, mwili ambao umejaa, mwili ambao utakuwa umechubuliwa katika mikono, katika miguu na umechomwa katika ubavu milele daima. Na kuna andiko moja ambalo linathibitisha hayo, kitabu cha Zekaria 13 mstari wake wa 6, tunaambiwa atakapokuwa mbinguni mtu mmoja atamwambia Kristo. Zekaria 13:6 inasema, na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Atasalia na hizo alama milele daima. Je, dhambi ni nini ambayo inamfanya muumbaji ashuke kiasi hicho? Dhambi ni nini ambayo inafanya muumbaji asalie na jeraha kama hizo milele daima? Dhambi ni nini? Dhambi ni kitu gani? Hivyo basi tunapojiuliza swali hilo, tunarudi moja kwa moja mahali ambapo dhambi ilianza. Maandiko yanapotuambia, tunapojaribu kutafuta historia mahali dhambi ilipoanza katika Biblia, tunaona kwamba dhambi haikuanza hapa duniani. Dhambi ilianza kule juu mbinguni. Na tunataka tuangalie jinsi dhambi ilivyoanza, kwa maana tutakapoelewa jinsi dhambi ilivyoanza, tutaelewa zaidi kuhusiana na dhambi ni nini, na vile dhambi inafanya kazi, na dhambi haswa ni kitu gani. Tunapoenda moja kwa moja katika kitabu cha Ezekieli 28, tunapoona jinsi ambavyo dhambi ilipoanza, tunaona Mungu katika uumbaji wake, Mungu alifanya kazi ambayo ni kamilifu. Yaani Mungu alifanya kazi ambayo haikuwa na kosa, haikuwa na dosari. In fact hata muumbaji mmoja akaimba wimbo akasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina nini? Kazi ya Mungu haina nini? Asante. Kazi ya Mungu haina makosa. Tunaposoma kitabu cha Deuteronomy 32 verse 4, maandiko yanatuambia kwamba yeye mwamba kazi yake ni kamilifu. Kitabu cha Deuteronomy 32 verse 4, maandiko yanatuambia yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki, Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Kazi zote za Mungu zimeishi kuwa kamilifu, kazi ambazo hazina makosa. Katika kuumba malaika, Mungu alifanya kazi kamilifu, kazi isiyokuwa na makosa na kazi isiyokuwa na dosari. Ndiposa basi katika kuumba malaika wa mbinguni, kati ya malaika ambao tunaona mbinguni ni malaika ambaye anaitwa Lucifer, ambaye alikuwa maandiko anasema ni kerubi afunikaye. Alikuwa ameumbwa akiwa malaika mkamilifu, malaika mwenye haki, malaika ambaye alikuwa ameumbwa kwa njia ya haki, malaika ambaye alikuwa ni mwaminifu, malaika ambaye aliishi kwa furaha nyingi kumtumikia Muumbaji, malaika ambaye alikuwa anafurahia kutumikia Mungu, malaika ambaye alikuwa karibu sana na Mungu, malaika ambaye alikuwa anaelewa sana kuhusiana na upendo wa Mungu. Lakini kitu ambacho kinaitwa dhambi kikaangusha malaika wa aina hiyo. Ndiposa basi nataka tuangalie dhambi ni nini? Nini ambacho kinafanya dhambi hiyo kitu cha kutisha hivi? Tunapoingia moja kwa moja katika kitabu cha Ezekieli 28, sitasoma mafungu mengi, naomba nianze fungu lake la 15. Mafungu haya ambayo yako juu yanatueleza kwamba Ibilisi ambaye alikuwa ni Lucifer, yeye ndiye ambaye alikuwa anatia muhuri kipimo, he was the seal of beauty, alikuwa amejaa hekima na yeye ndiye alikuwa ukamilifu wa uzuri wa uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Alikuwa ameumbwa kwa mawe ya thamani, alikuwa kerubi mwenye kufunika afunikae.
Na Mungu alikuwa amemweka juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, na alikuwa akitembea huko na huko katikati ya mawe ya moto. Mstari wa 15 maandiko yanatuambia ulikuwa mkamilifu. Huyo malaika alikuwa mkamilifu, perfect. Ile ukamilifu ambao watu wa Mungu siku ya leo, watu wa Mungu, wana wa Mungu wa kweli wanalilia Mungu usiku na mchana awafanye kuwa wakamilifu. Lucifer alikuwa kati ya watu ambao walikuwa wakamilifu. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Lucifer licha kuwa alikuwa mkamilifu, alikuwa mkamilifu hadi ile siku uovu ulipoonekana ndani yake. Kwa hivyo tunapochunguza kuhusiana na dhambi ni nini na jinsi dhambi ilivyo ya kutisha, point moja tuweze kuelewa msingi mmoja ni kwamba dhambi ni uovu ambao unaanza ndani ya mtu. Dhambi ni uovu ambao unaanza ndani ya mtu. Maandiko yanapotueleza zaidi kuhusiana na uovu ambao unaonekana ndani ya mtu, maandiko yanazidi kuita dhambi, na maandiko yanazidi kutueleza mahali ambapo hiyo dhambi inakaa ama mahali ambapo dhambi inaishi. Maandiko yanasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kumbe uovu ambao tunaonekana ndani ya Lucifer, uovu ambao unaonekana ndani ya Lucifer ndio ambao Biblia inaita dhambi. Nawe umetenda dhambi. Maandiko yanazidi kusema, kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi. Kitu kingine, uovu ambao unaonekana ndani ya mtu ndio ambao unaitwa dhambi. Na hii dhambi ndio ambayo inafanyanga mwanadamu ama yule ambaye amebeba dhambi. Sitasema mwanadamu pekee, kwa maana hata malaika hapo ambao wako na dhambi kama Lucifer mwenyewe. Kumbe basi dhambi inapoingia ndani ya kiumbe chochote inafanya hicho kiumbe kiwe ni kiumbe chenye unajisi, kiumbe chenye unajisi. Na maandiko yanazidi kueleza kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo. Verse 17 inatuambia makao kamili ya kitu hiki ambacho kinaitwa dhambi ni wapi. Maandiko yanatuambia moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Sitazidi kuendelea. Kumbe uovu ambao unaonekana ndani ya kiumbe, uovu maandiko yanaita dhambi, na hii dhambi ama uovu ambao unaonekana ndani ya kiumbe ndio ambao unatia kiumbe unajisi, na basi kiumbe hiki ama dhambi hii ama unajisi hii unatoka ndani ya moyo wa kiumbe. Na hivyo basi wakati fulani Kristo alipokuwa anaeleza kuhusiana na habari za dhambi, Yesu alikuwa anasema ya kwamba hahitaji mwanadamu yeyote amweleze habari za mwanadamu, kwa sababu yeye alikuwa anawajua, kwa sababu alikuwa anaelewa kile ambacho kiko ndani ya kila mwanadamu. Unaposoma kitabu cha Yohana, Yohana ni 2, Yohana 2 mstari wa 44 na 45. Maandiko yanasema hivi, Yohana 2, samani, Yohana 2 24 na 25. Inasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwa mwanadamu, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Yesu alipokuwa anafanya kazi hapa duniani hakujiaminisha kwa mwanadamu, maana alikuwa anajua wanadamu wote. Maandiko yanazidi kutuambia mstari wa 25, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu. Kwa nini? Kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Kristo hakujiaminisha kwa mwanadamu kwa sababu alikuwa akijua wanadamu wote, na haswa alikuwa anajua kile ambacho kiko ndani ya mwanadamu. Kumbe dhambi ni kitu fulani ambacho huwa kinakuja na kukua na kituo na kukaa katika, yani kinakaa katika mwanadamu, kinakaa ndani ya mwanadamu, na haswa kama vile tuliona kilikaa ndani ya Lucifer katika moyo wake, hivyo hivyo hata kwa wanadamu ni kitu ambacho kinaingia na kinakaa, kinachukua makao ndani ya moyo wa kiumbe ambacho kiko na hiyo dhambi. Kristo alipokuwa anaeleza zaidi kuhusiana na habari hizo, kitabu cha Marko 7, akieleza kuhusiana na habari hizo, anasema maneno haya. Kitabu cha Marko 7 nikisoma kuanzia mstari wa 21, inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu. Oh, kumbe kama vile vile dhambi ilionekana ndani ya Lucifer, na dhambi hiyo ndio ambayo ilikuwa imemtia unajisi, na dhambi hiyo ilikuwa na makao ndani ya moyo wake. Vile vile dhambi nayo katika mwanadamu ina makao yake, na makao ya dhambi katika mwanadamu ni ndani ya moyo wake. Maandiko yanasema hivi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, Uzinifu, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Maandiko yanatuambia haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kumbe kitu hiki ambacho kinakaa ndani ya mwanadamu, ambacho ndicho kinaitwa uovu, na kitu hicho kinaitwa dhambi, hicho kitu ndicho ambacho kinamtia mtu unajisi. Kama vile tuliona ya kwamba shetani pia juu mbinguni alikuwa na unajisi baada ya uovu kuonekana ndani ya moyo wake. Lakini kuna habari kidogo ambayo ningeomba tuweze kuelewa kuhusiana na kitu hiki ambacho kinaitwa dhambi. Dhambi inapoingia ndani ya kiumbe huwa inafanya kiumbe kiwe adui ya muumbaji wake. Na kisa cha kwanza ambacho tunaweza angalia ni kisa ambacho dhambi ilianza, ni kisa ambacho mahali ambapo dhambi ilianza. Tuangalie mbinguni. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 7, maandiko yanatuambia kile ambacho kiliendelea baada ya uovu kuonekana ndani ya moyo wa Lucifer na baada ya dhambi kuonekana ndani ya moyo wa Lucifer. Maandiko yanatuambia kulikuwa na vita mbinguni. Kitu hiki ambacho kinaitwa dhambi ni kitu cha ajabu, kitu ambacho kinadanganya mtu, kitu ambacho kinadanganya kiumbe samahani, kitu ambacho kinaweza patia kiumbe ujasiri wa kupigana na muumbaji wake. Ni kitu ambacho kikiingia ndani ya mwanadamu, ni kitu ambacho kidanganyifu kiasi ya kwamba kinaweza fanya kiumbe kianze kuona mambo jinsi yasivyo. Na ndio hatari kubwa ya kitu ambacho kinaitwa kiumbe. Na ndio maana tutaangalia katika Biblia, dhambi imekuwa ni kitu ambacho kinadanganya viumbe vya Mungu, na ni kitu ambacho kitapelekea viumbe vingi vya Mungu katika uangamivu, hasa wanadamu ambao watakosa kufumbuka macho yao waone upendo wa Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia kulikuwa na vita mbinguni. Dhambi inafanya kiumbe kipigane na muumbaji. Dhambi inafanya kiumbe kiwe na uadui dhidi ya muumbaji wake. Maandiko yanatuambia kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka ambaye alikuwa ni shetani. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Tayari sasa uovu ambao tunaona ulikuwa mbinguni au umeambukizwa, haukuwa kwa shetani pekee, bali ukaingizwa pia kwa viumbe vingine. Dhambi ni kitu ambacho kinaweza ambukizana, yaani ni kitu ambacho kinaweza ambukizwa. Dhambi ni kitu ambacho kinaweza ambukizwa kutoka kwa mmoja hadi kwa mwingine. Kama vile tunaona katika uzao wa Adamu, tangia mzazi wote wa kwanza alipoingia katika dhambi, uzao wote wa wanadamu ulifanyika wenye dhambi. Kwa sababu gani? Dhambi ni kitu ambacho kinaambukizwa. Tunapoangalia kitabu cha Warumi 5:12, maandiko yanatuambia kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia katika ulimwengu, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo basi mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Lakini unaposoma mstari wake ambao unafuata mstari wa 14, inatuambia dhambi ilifikia wote na mauti haya yalifikia wote, hata wale ambao kufanya kosa kama lile la Adamu, kwa sababu dhambi ni kitu ambacho kinaweza ambukizwa. Basi turudi mbinguni. Maandiko yanatuambia nao hawakushinda. Habari njema kuhusiana na kitu hiki ambacho kinaitwa dhambi ni kwamba watu wote ambao tutaona kama vile Biblia inazidi kujieleza katika kisa hiki, watu wote ambao watategemea damu ambayo inatiririka katika msalaba wa Calvary, kitu ambacho kinaitwa dhambi, licha ya kuwa ni utawala, ni nguvu fulani ambayo iko ndani ya moyo wa kila mwanadamu ambaye amezaliwa chini ya uzao wa Adamu, ni kitu ambacho kinamtawala. Lakini watu wote ambao wataendea damu ya Calvary, damu ambayo inatiririka katika msalaba wa Calvary, hiki kitu ambacho kinaitwa dhambi hakiwezi kuwashinda. Maandiko yanatuambia nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wakati ambapo watu husoma kisa hiki, watu wengi sana hupata picha ya kuchukiza sana kuhusiana na Lucifer. Lakini ninapotazama mimi kisa hiki, kitu ambacho hunijaa ni huzuni. Na hurumia Lucifer kuanguka kwake. Lucifer initially hakuwa muongo. Lucifer alikuwa mkweli. Lucifer alikuwa mwaminifu. Lucifer alikuwa malaika mwenye haki. Lakini hiki kitu ambacho kinaitwa dhambi kilipoingia ndani yake kilimdanganya. Kama vile utaangalia katika kitabu cha Warumi 7, tukiangalia kutoka mstari wake wa 11, dhambi inapoingia ndani ya mwanadamu inamdanganya hata iweze kumuua. Dhambi ilimdanganya Lucifer Na ikamdanganya kiasi ya kwamba hata adhihirishe upendo wa Mungu kiasi gani, ilimdanganya kiasi ya kwamba hata adhihirishe upendo wa Mungu kiasi gani, hata aonyeshe wema wa Mungu kiasi gani, hata asiiwe namna gani atubu, hata aonywe mara ngapi, aachane na njia zake mbaya, ilimfanya akakuwa mkatili na mkaidi zaidi, lakini si kwa sababu yake mwenyewe, kwa sababu ya kile kitu ambacho kilikuwa kimeingia ndani yake ambacho kilikuwa kinamtawala. Maandiko yanazidi kujieleza. Maandiko yanazidi kutuambia, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mahali ambapo kuna tangazo la wokovu ni mahali ambapo kitu ambacho kimeitwa dhambi kimeweza kushindwa. Dakika 10. Mahali ambapo kuna tangazo la wokovu ni mahali ambapo hiki kitu ambacho kinaitwa dhambi kimeweza kushindwa. Ndiposa katika dunia yetu ambayo tunaishi, tunapokaribia kufunga historia ya dunia, tunapozidi kukaribia kufunga historia ya dunia, kunaenda kusikika wimbo ambao utaimba, ambao ni wimbo wa Musa na Mwanakondoo. Kunaenda kuwa na shangwe katika dunia kwa sababu ya wokovu ambao Mungu atakuwa ameletea watu wake, wokovu ambao alikuwa amewaidia katika siku za mwisho, na wokovu huu ni ushindi dhidi ya dhambi. Tunaposoma kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 5, maandiko yanatuambia, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa siku za mwisho. Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kumbe hata watu wa Mungu katika wakati wa mwisho kuna wokovu ambao Mungu amewaahidia na wakati wa mwisho, na wokovu huu haiwezi kuwa kitu kingine isipokuwa dhihirisho ya nguvu za Mungu kushinda kitu ambacho kinaitwa dhambi. Ndio maana Petro akasema, Paulo samani, Warumi 1 mstari wake wa 16 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa maana Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Na tunapoweka jina wokovu pekee, labda maana inaweza kosa kueleweka zaidi. Lakini tunaporudi kitabu cha Mathayo 1:21, ile ambayo tulitangulia kusema, maandiko alikuwa amesema kwamba malaika wa Mungu Gabrieli alikuwa ameambia Mariamu, nawe utazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe kitabu cha Warumi 1:16 tunaposoma, maandiko yanatuambia tena sionee haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kutokana na dhambi kwa kila mwanadamu ambaye anaamini. Kumbe sasa kuna wokovu ambao Mungu ameahidia watu wake siku za mwisho, kuokoa na nguvu hii, kuokoa na utawala huu ambao unatenga mwenye dhambi na muumba wake. Nguvu ambayo inaokoa mwanadamu na dhambi hii ambayo inafanya mwanadamu na muumba wake wawe maadui. Na huo ndio wokovu ambao watu wa Mungu watashangilia katika siku za mwisho, kama vile juu mbinguni malaika watakatifu walishangilia wokovu na nguvu na mamlaka ya Kristo wake, kwa sababu alikuwa amewapatia wokovu ambao ni ushindi dhidi ya dhambi ambayo ilikuwa kama ni ugonjwa wa kufisha kule mbinguni. Ninapomalizia, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Niwaambie habari moja ya kipekee. Kristo hakuwa amejitoa kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu tu. Kristo alikuwa amejitoa kuokoa kiumbe chake chochote na kitu ambacho kinaitwa dhambi. Ndiposa katika tukio hili tunaona kwamba malaika mbinguni walishinda kwa damu ya mwana kondoo. Walishinda kwa damu ya mwana kondoo. Na tunajua kwamba Yohana anatuambia, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Kazi ya mwana kondoo ilikuwa ni kuchukua dhambi, ilikuwa ni kushinda dhidi ya dhambi, ilikuwa ni kupatia viumbe ushindi dhidi ya ugonjwa huu, ugonjwa ambao ulikuwa unaitwa dhambi. Ndiposa tunaona Kristo alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alichinjwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo 13:8, tunaona kwamba Kristo alikuwa amejitoa uhai wake ili aweze kumwokoa hata Lucifer peke yake na dhambi. Ingalikuwa ni Lucifer pekee ambaye alikuwa na dhambi, kwa maana hakika mshahara wa dhambi ni mauti, Kristo angalijitoa aokoe huyo malaika ambaye anaitwa Lucifer, amuokoe na kitu ambacho kinaitwa dhambi. Ndiposa mbinguni ushindi unatangazwa. Maandiko yanatuambia nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao yatakufa. Kwa hiyo shangilieni ninyi mbingu, nanyi mkaa humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, Mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, kwa maana najua muda wangu umezidi kuyoyoma na unaenda kufikia tamati. Kuna kitu kibaya sana ambacho kinaitwa dhambi, kitu ambacho kinaishi ndani ya mwanadamu, kitu ambacho kinaishi ndani ya kila mwanadamu ambaye amezaliwa katika uzao wa Adamu. Kwa maana maandiko yanatuambia kitabu cha Isaya 58 mstari wake wa 3, maandiko yanatuambia maneno haya, husema mbona tumefunga, husema samani, Isaya 53 imenipotelea kidogo, lakini inasema ya kwamba mwanadamu alikuwa muovu tangia alipokuwa katika utumbo wa mama yake. Ngapi?
Psalms 48 verse 3.
Naam. Psalms 48 verse 3. Ubarikiwe sana. Psalms 48 verse 3. Mwanadamu alikuwa muovu tangu alipokuwa katika utumbo wa mama yake. Ni dhambi imekita mizizi ndani ya kila mwanadamu, na ndiposa basi kunafaa kuwa na kilio kwa kila mwana wa Mungu alilie Mwenyezi Mungu apate kumuokoa na kitu hiki ambacho kinaitwa dhambi. Kwa maana maandiko yanatuambia, unaposoma kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 7, maandiko yanatuambia kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui dhidi ya Mungu, kwa maana haiwezi kutumikia, haiwezi kuitii amri ya Mungu. Kitu hiki ambacho kinaitwa dhambi kinafanya mwanadamu akuwe adui wa Mungu, kinafanya mwanadamu ikuwe licha ya kuwa anataka kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, inakuwa ya kwamba hawezi ishi. Na hii ndio experience ya kweli ya watu wengi ambao wanajiita watu wa Mungu. Wanataka kuishi maisha matakatifu, wanataka kuishi maisha ya haki, wanataka kuishi maisha ambayo hayana hasira, wanataka kuishi maisha bila ubinafsi, wanataka kuishi maisha ya kupenda wengine kuliko jinsi ambavyo wanajipenda nafsi zao. Lakini hiyo maisha, licha ya kuwa wanayatamani, licha ya kuwa wanayapenda, licha ya kuwa wanayaenzi, hawawezi ishi maisha hayo, kwa maana kuna mtawala ambaye anaishi ndani yao, ambaye anawatumikisha kinyume cha mapenzi yao, na mtawala huyo anaitwa dhambi. Na hivyo basi katika hizi siku ambazo tunaishi, siku za mwisho, Mungu alipatia wanadamu ahadi ya kwamba kuna wokovu ambao alituwekea tangia kitambo, wokovu ambao uko tayari kufunuliwa katika siku za mwisho, wokovu ambao Mungu anataka andae watu wake watakatifu, wasio na ila, wasio na mawaa, wenye haki, ambao watasimama mbele yake, ambao Kristo atakapoonekana na mawingu na utukufu wa malaika zake na utukufu wa Baba yake, watakuwa na furaha katika mioyo yao kusema hakika huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Na hivyo basi, ndugu zangu, dada zangu, huu ni wakati wa kumsihi Mwenyezi Mungu na kumwomba ya kwamba aweze kutuokoa na utumwa huu wa dhambi, kwa maana ni ahadi ambayo alipeana, na ni Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu mwenye haki, Mungu asiyeweza kusema uongo, na akisema basi yeye mwenyewe atatenda. Hivyo basi ni wokovu ambao ameahidi kutudhihirisha katika siku hizi za mwisho. Hivyo basi ndugu zangu, dada zangu, hivyo basi ndugu zangu, dada zangu, tuweze kuutamani sana huu wokovu, tuweze sana kumlilia Kristo apate kutukamilisha, tudai ahadi zake, na yeye ni mwaminifu, ataweza kuzitimiza. Lakini kwa yote lazima uweze kutambua dhambi ya kwamba ni kitu ambacho kinaishi ndani ya mwanadamu na ni kitu ambacho kinatumikisha mwanadamu dhidi ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na utakapojua ugonjwa wako, hakika bila shaka utaweza kupata tiba, kwa maana utamtafuta tabibu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Yes, kainde.
Ni Psalms 58 verse 4, verse 3,
Asante. Psalms 58 verse number 3.
verse
Psalms 58 verse number 3. Mwanadamu alikuwa muovu tangia katika utumbo wa mama yake, tangia alipotungwa mimba. Hivyo basi Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana tunapozidi kutafakari ujumbe huo na tunapozidi kubarikiwa na jumbe nyingine zaidi katika sabato ya siku ya leo. Hivyo basi tuweze kusimama na wimbo 192 tuweze kumaliza. 192.
Mwamba wenye imara. Risi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka Humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa. Nikugojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Hivyo basi, wacha tuweze kunyenyekea tupate kuomba kwa pamoja. Haya, tunaomba. Mfalme utukufu, Baba upendo mwingi, ewe Kristo unayetupenda, twaja mbele zako wakati huu kwa wingi wa sifa na shukrani. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa upendo wako ambao umetudhihirisha sisi wanadamu kwa kumtoa mwanao pekee Yesu Kristo, ili kila mwanadamu atakaye kuamini asiweze kutumikia dhambi tena, bali aweze kupata wokovu ambao ulituahidia tangia zamani kama ambavyo imekupendeza Mungu wetu. Hivyo basi kwa wakati huu tunakushukuru kwa ujumbe ambao tumeweza kusikia asubuhi ya leo, na Mungu mwenye haki tunakuomba, tunakusihi, haswa sisi ambao tunajitanisha pamoja na jina lako, haswa sisi ambao tunajiita Wakristo, haswa sisi ambao tunajiita wana matengenezo, haswa sisi ambao tunajitanisha na kweli zako kwa wakati huu. Mungu mwenye haki tunaomba ukatutakase, tunaomba Kristo ukatukamilishe, tunaomba Kristo ukatuokoe na utawala huu mbaya ambao unaitwa dhambi, ambao unafanya kazi ndani ya kila moyo wa mwanadamu. Ewe Yesu, ulitupatia ahadi ya kwamba kuna wokovu ambao ulituahidia katika siku za mwisho ambao tutaupokea kwa njia ya imani. Hivyo basi Kristo, tunaomba damu ambayo inatiririka katika msalaba wa Kalvari ipate kutuosha, ipate kutusafisha. Kristo, kama vile malaika juu mbinguni walishinda dhambi kwa damu ya mwanakondoo, hivyo basi na sisi Kristo tunaomba ukatusaidia macho yetu yakakuelekee wewe, tupate kukutazama wewe mwanakondoo wa Mungu unayezichukua dhambi za ulimwengu. Hivyo basi Kristo, tunapo historia ya dunia inapozidi kufika mwisho, nyakati zinapozidi, ishara za nyakati zote zinapozidi kuonyesha kwamba dunia yetu imefika mwisho, ewe Kristo, tunaomba ukazichukue dhambi zetu, tunaomba ukatuokoe, ukatutenge kikamilifu na dhambi, ukatuwezeshe kuishi maisha matakatifu, ukatuwezeshe kuishi maisha ya haki na sifa na utukufu na shukrani zako milele. Tutakase Yesu, ndiposa hata jumbe za kipekee ambazo umetupatia tuweze kufikishia kwa dunia, tukiwa na uhakika ya kwamba wewe Kristo, wewe unaokoa mwanadamu kutokana na dhambi, kwa maana utakuwa umetusafisha na umetukamilisha, na jina lako tazidi kulisifu na kulitukuza. Wahudumu wote ambao watakaonifuata, Mwenyezi Mungu nawaomba ukawaongoze wote kwa Roho Mtakatifu na sifa na shukrani zako. Program zote za siku ya leo tuongoze kama itakavyokupendeza, na sifa na utukufu ni zako milele. Ni asante kwa maana umelisikia ombi letu, kwa maana tumeomba hayo katika hilo jina tukufu na takatifu lako Bwana wetu Yesu Kristo, tumeomba na hata kuamini. Amina.